Na Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walifanya mkutano wa maridhiano tarehe 7 Machi mwaka 2025, wakiahidi kushirikiana kushughulikia changamoto za kijamii na kisiasa nchini Kenya. Mwanahabari wetu Edna Nerea alikita kambi katika kaunti ya Nairobi kuchukua maoni ya Wakenya miaka 3 tangu Rais Ruto achukue hatamu za uongozi. Tazama.
Miezi kadhaa baada ya maridhiano ya kihistoria kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga, wakazi wa Nairobi wanaendelea kutathmini matokeo yake. Katika harakati zetu katikati mwa jiji tulitangamana na baadhi ya Wakenya ambao walisifia muungano huo wakisema umeleta amani na mshikamano, huku wengine wakashifu hatua hiyo.
I'm Isa Mohammed, and the issue about the handshake, to me, it is good and it is working for the sake of social impact. And the social impact way, let me take an example to the Republic of South Sudan, the Republic of Somalia, Central African Republic, and other nations that have been in wrangles. You see, you must give democracy a space, but again, we must put into consideration of ensuring that the social impact of the people, it is made into consideration.
Muungano huo ambao umeendelea kupokea shinikizo ulitokea baada ya maandamano ya wanarika Juni tarehe 25 mwaka 2024, na lililofuatia ni kubadilishwa kwa mawaziri na kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, suala ambalo lilichangia kinara wa Azimio Raila Odinga kupendekeza mawaziri wapya. Baadhi ya Wakenya kama vile Eric Avida walionekana kukubaliana na serikali hiyo mpya.
For me, I'm into the handshake kwa sababu ya mambo wa kadha wa kadha ambayo nimeona imeleta kama mabadiliko. Handshake imekuwa important kwetu as a country because this country is bigger than anyone, any individual, yes. And after the elections, people have differences na tuliona streets kila mtu alikuwa anakuja na difference yake. People were differing on one point on another, tukaenda extent where we had strikes on the streets na the protests were not heading us to the right direction.
Katika kampeni zake, Rais Ruto alionekana kummiminia sifa naibu wake Gachagua na kueleza kuwa atahakikisha amemjali. Aidha, joto la siasa lilishinikiza rais kumbandua Gachagua ambaye alikuwa ameapa kuweka mitego ili kumzuia Odinga kuingia ikuluni. Wanarika aidha wameonekana kughadhabishwa na hatua aliyochukua rais, wakisema kuwa kumpa fursa Odinga kulienda kinyume na matarajio waliokuwa nayo wakati wa maandamano. Wakenya wagawanyika kuhusu utendaji wa Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga, swali kuu likibakia uchaguzi wa 2027. Edna Nerea, runinga.